Bwana Sheikh Shafi, labda utuambie, nimeona ofisini kwako hapa foleni imekuwa kubwa sana, watu wamefuata dawa hizi. Ehe, hebu utuambie.
Bato, mimi nikwambie kwanza, maisha tunayoishi hapa duniani ni maisha magumu sana ya husda na ushirikina sana. Na nataka niwaeleze watu kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukajifanyia mwenyewe na ukakaa sawa. Kwa mfano Bato, ukimwona mtoto wako asubuhi, mkague mtoto wako. Ukimwona kwenye utosi kapakwa jivu au hapa katiwa jivu, basi huyo mtoto anaalikwa kuingizwa katika uchawi. Unajua maana kualikwa, anaandaliwa kuingizwa katika uchawi. Namweka jivu hapa, namweka na jivu hapa. Lakini sasa na linakuwa hapa ili usimuone ukastoka. Kwa hiyo ukiamka asubuhi, mtazame mtoto wako hapa ana nini? Ukimwona ana jivu, basi tayari anaalikwa kuingia katika ushirikina ama uchawi. Na ndio maana tunatakiwa kwamba asubuhi tukiamka tuwashike watoto wetu na kuwaombea dua, na wakilala tuwashike tuwaombee dua. Lakini chengine, washirikina ili kukujua Bato nyendo zako unavyoenda, huwa wanakupiga chale. Wana chale inaitwa chale tochi, au wengine wanasema wenyewe kwa Kiswahili cha sasa wanakuweka, mnahitaji wenyewe kizungu mnahitaji chip, wanakuweka kwa maana wanakuona popote pale unapokwenda.
Kwenye ngozi.
Kwa hiyo Bato, ukitoka hapa ukienda Mkuranga, wachawi wa kule wanamuona kabisa huyu tayari ana chip ndani yake, wanaita chale, wanakuchanja. Sasa zile chale unaweza ukajitoa mwenyewe Bato, wala una haja ya kuja kwangu. Cha kufanya, tafuta ndimu 7, kamua katika beseni au sufuria, alafu tafuta jivu ambalo limepikiwa leo leo ambao halijalala, ile jivu nalo liweke katika nini, ile sufuria. Kisha chukua magadi, twanga yale magadi yawe unga, tia katika ile sufuria, kisha changanya. Baada ya kuchanganya, unachotakiwa kufanya ni kwenda kujipaka mwili mzima. Utakuta mwili unachonyota, zile chale zinaanza kuonekana, kisha zinafutika. Kaa baada ya lisali moja, alafu koga, kwa maana utakuwa umezivua nini zile chale umezitoa. Na mtoto wako mfanyie hivyo hivyo, mkiona anapakwa jivu mfanyie hivyo, utakuwa umezitoa. Lakini kuna chengine hapa, kama hii dawa umeiona hii tumetengeneza inaitwa kingamuzi. Kingamuzi nini? Ni mchanganyiko wa dawa za Kiarabu ambazo tumetengeneza, ambazo kwanza ukinywa zinakwenda kuvunja nguvu ya uchawi katika mwili wako. Hii ni uchawi wa ndani, tumboni, mwilini. Kama vitu vinatembea, tumbo linaumba, ujielewi, inakwenda inavunja. Kama kuna shetani hataki kutoka, inakwenda inamvunja yule. Kumvunja kwake, alafu kama kuna uchawi utakuta unautoa kwa kuharisha sana, inakuwa kuharisha kutapika. Alafu Mungu alichojalia dawa hii. Kwa hiyo sisi tunazo, kwa bahati mbaya hizi gharama yake imekuwa kubwa sana, zimekuwa ni shilingi 20,000. Lakini unakwenda una flash, unatoka huko vizuri. Waliotumia wanajua sana. Lakini tuna dawa ambayo tiba ambayo watu wanaosumbua ya mkojo, mirija ya mkojo, mgongo kuuma, kiuno kuuma, mkojo kutoka vibaya, unatoka kidoto kidoto, mwingine unagoma kutoka, lakini vile vile ni tezi dume. Umeelewa? Tezi dume inaitwa tezi dume. Watu wanalalamika sana na ugonjwa wa tezi dume mpaka wanakwenda kufanyiwa operation. Wallahi wa billahi wa tallahi, si tunazo hizi hapa kidogo tunachokiona kama kidogo, unatia katika kibakuli cha maji unakunywa kikombe kimoja, lakini siku hiyo usiwe na safari, inakwenda inafanya operation prr, prr, inakata kabisa. Utakuta mtu unakojoa madonge ya damu, madonge ya nyama yanatoka, lakini kila saa utakuwa unakwenda kukojoa, alafu na kawaida mkojo kuumauma, wala usiogope. Lakini ukimaliza hapo unakuwa mpya. Kuna mtu alishachukua hii akanywa kutoka Zanzibar, kama yupo ataniona. Alipokunywa baada ya wiki, alipokwenda hospitali akamwambia tezi dume imeyayuka, umetumia nini? Akasema kuna dawa tumetumia inaitwa ya tezi dume, hii hapa tunayo hii. Nzuri sana, lakini gharama yake, dozi zake zinakuwa mbili. Ukinywa leo, baada ya siku 7 unakunywa tena. Hii inauzwa 100,000. Yaani kila nani moja ni 50,000. Na ukishakunywa wallahi wa billahi, matatizo yote ya mkojo yanaondoka. Lakini tuna dawa hii hapa tulitangaza inaitwa Pangoso.
Panguso.
Hayo ni mafuta aina 14 ambayo tunayo ofisini. Yanatibia maradhi ya aina yoyote ya uchawi, shetani, sihiri, bawasiri, Tumbo linauma, uchawi ndani ya tumbo, miguu imevimba, stroke, ganzi, yote inatibia. Hii gharama yake shilingi 10,000. Watu wanakuja kuichukua sana. Nadhani tulitoa katika toleo la mwanzo, watu wanakuja kuchukua sana. Kwa hiyo niwaombe vile vile, tunafanya dua kipindi hiki cha uchaguzi, watu waje tuwafanyie dua, wasiende kuweka mizimu kuna mashetani kwenye matango na mapori, waje tumlilie Mungu kwa pamoja.
Bwana, Shukrani, nadhani watakuwa wameelewa.
Asante sana.